Wewe.
Tunaizungumza michezo, tuko hapa na Uchebe Yanga. Kubwa zaidi ni ligi imesimama kidogo takriban wiki mbili kupisha kalenda ya FIFA kwenye timu za taifa, lakini mambo yameanza kuibuka, tetesi mbalimbali zimeanza kuibuka za usajili. Bado ligi haijatamatika tukumbuke, lakini vilabu tayari vimeanza kujiweka kwenye mikakati ya kufanya usajili kwa ajili ya dirisha kubwa la usajili msimu unaokuja. Taarifa inasema kwamba mtoto aliyeondoka kwao anarejea. Huyu ni Stephane Aziz Ki. Mambo yakoje? Uchebe yuko hapa, tutazungumza naye. Uchebe, kwema?
Mimi niko njema kabisa.
Uko vizuri kabisa?
Au tusalimiane kwa salamu ya Stephane Aziz Ki.
Inasemaje salamu?
Nikisema Stephane Aziz Ki anarejea nyumbani. Anarejea?
Hebu subiri kwamba hiki kitu ni tetesi, lakini mbona kama unathibitisha kabisa?
Huo ndio uhakika na ukweli ndio uliopo kwamba Stephane Aziz Ki anarejea nyumbani, na sisi ndio tumefanya Stephane Aziz Ki aonekane kimataifa. Ametoka Yanga, ameenda Wydad, ameenda Libya pale Ittihad, Al Ittihad, lakini anarejea nyumbani kwa maana ya kuifanya Yanga bora ya msimu wote. Yaani Yanga bora sasa inaenda kutengenezwa. Ile unajua ametoka hapa amekuwa MVP. Lakini baada hapo kuna watu walikataa kabisa kuleta timu kwa sababu ya Stephane Aziz Ki.
Aziz Ki
Sasa hivi Stephane Aziz Ki anarudi ndani ya Yanga. Kila mtu anajua ubora wake. Na Stephane Aziz Ki msitegemee kwamba anaweza kaenda akarudi akapoteza ubora kama yule mzee, hapana. Stephane Aziz Ki aliondoka na ubora, anarudi na ubora wake. Tena sasa hivi anavyokuwa anarudi, anarudi na maarifa zaidi ya Uarabuni. Si umenielewa?
Anarudi na maarifa.
Ya Uarabuni. Kwa anavyorudi hapa sasa hivi moto mara mbili. Kipindi kile tulikuwa tunaweza tukasema ulikuwa ni moto wa mkaa. Sasa hivi sasa ni moto wa gesi. Kwa kama una swala la kupika ni express. Tena sio kama zamani. Sio subiri moto ukolee, sio nifanye nini. Sasa hivi ni mwendo wa moto wa nini? Wa gesi. Sasa wakati huo anarudi kuna surprise nyingi mmeziona. Kuna Girumugisha pale left footer.
Kuna Girumugisha.
Ala. Mama bado hujaibana.
Nimesikia ametajwa upande wa pili.
Nani?
Girumugisha mwenyewe.
Simba, yani Simba wakimchukua Girumugisha, mimi nileteni maji ya kwenye karai ninywe.
Simba akimchukua
Girumugisha, nileteni maji kwenye karai ninywe. Simba hana uwezo huo. Jeulio hamna. Uwezo huo tunao sisi Yanga. Umenielewa? Na Girumugisha amesema mimi nataka kwenda kwenye klabu ambayo ina uhakika wa kumiliki uwanja. Si umenielewa? Aende kwenye klabu ambayo ina uhakika wa kumiliki na iwe na uhakika hiyo timu ndani ya misimu miwili ikubeba ubingwa wa klabu bingwa. So anakuja Stephane Aziz Ki, left footer huku pembeni namba 11 tunazungumza Girumugisha, tunakuja huku pembeni namba 10, umenielewa? Namba tunakuwa tunazungumza huyo Stephane Aziz Ki au Allan Okello.
10
Lakini tukija tena hapa katikati tuna shape nyingine, mtoto wa kizawa Marashi ya Pemba.
nani
Marashi hiyo nakupa.
ya Pemba,
Nani amekwambia? Exclusive Salome nakupa hiyo leo kupitia.
ya Pemba
Huyajui?
kutoka Zanzibar.
Tanzania tuseme tunaita, yani Tanzania tunaiimba kwa sababu yake pia. Kuna mchezaji mwingine namba 10 anaweza akacheza namba 8 au namba 6 kama Faisal.
Mtoto pia anarudi nyumbani.
Anarejea nyumbani na kikubwa aliyekuwa baba wa jirani anakuja kuwa baba halisi wa kwangu.
Aliyekuwa baba jirani,
Anarudi kuwa baba halisi wa kwangu. Unamjua huyo?
Usimjue.
Fadlu Davids.
Kocha.
Kocha.
Leo unanipa my exclusive.
Hiyo ndio nakupa sasa. Hebu pata picha. Tuna Fadlu Davids, tuna Morin. Umenielewa? Alafu tuna yule Mabedi. Umeiona hiyo safu ya benchi la ufundi?
Hilo ni benchi la ufundi.
Umenielewa? Alafu tunakuja huku ndani tunakuwa tuna Faisal, tuna Stephane Aziz Ki, tuna Girumugisha. Si Barcelona hiyo?
Yanga hiyo inatajwa 2026 27.
Si Barcelona hiyo? Sema Barcelona ndani ya Bongo.
Barcelona, Young Africans.
Ndani ya Bongo. Hiyo ndo yenyewe sasa. Sasa jiulize kwa ubora wa Fadlu Davids. Simba ikiwa mbovu ameifikisha fainali. Yanga ikiwa bora, kombe hatubebi.
Chini ya kocha
Fadlu Davids. Yanga tubebi ubingwa,
inategemea wapinzani wenu pia,
hata wawe bora kiasi gani. Na sasa hivi ujue pale kwenye klabu bingwa National Rally hayupo, ndio ambaye kila mtu yani, tunavyosema tunaenda kwenye hii michuano tunasema tukutane na National Rally mapema asije akatunyima ladha ya ubingwa.
hayumo, ndio.
Sasa hivi hayupo, ambaye bingwa wa CAF Champion League ni Mamelodi. Mamelodi anajua kama atafika fainali akakutana na Yanga, nakumbuka kipindi kile hadi goli alilotudhulumu. Umeona? Sasa hivi na Stephane Aziz Ki yule yule aliyowafunga goli ila wakasema sio.
Sio goli.
Sasa anakuwa ndani ya Yanga. GIRIMUGISHA ndani ya Yanga. Faisali naye anaenda kushangilia ubingwa wa Champion League akiwa na Fadlu Davids, akiwa na Morini, akiwa na Mabedi, alafu wakati huo kwa majukwani wakina Uchebe Yanga tupo. Hebu pata picha.
Mnanukiza. Stephane Aziz Ki ametoka Tanzania Young Africans akaenda Wydad, akatoka Wydad akaenda huko Libya. Ni kwamba amefeli Wydad.
Hakuferi.
Hatukuona moto wa Stephane Aziz Ki.
Libya, ngoja niwaambie. Libya ile timu ni ya mabosi ya Waarabu wenye hela. Umenielewa? Hawawezi kutoa pesa zaidi ya bilioni 3 kwa mchezaji asiyekuwa na faida.
Okay.
Make kwa Wydad, unajua tunavyozungumza leo tuseme kama Yanga. Umenielewa? Mchezaji anayekuwepo Yanga unaweza kusema amefeli. Akienda kwenye vilabu vingine 15 vilivyopo ligi kuu, chaguo namba 1. Unabisha hiyo nikupe?
Mchezaji akitoka Yanga amefeli.
Amefeli, unasema Yanga amefeli, ameshindwa kuperform.
Amefeli.
Akienda kwenye vilabu 15 vilivyopo ligi kuu Tanzania bara, ana perform na anaanza namba.
Namba 1.
Ila akija Yanga anaonekana.
Amefeli.
Nataka ni prove hiyo. Au nabisha nisiweke hapa.
Prove nione, prove.
Kibabage ametoka Yanga.
Alifeli Yanga?
Jamani, mpaka tunamwacha sababu ni nini?
Hakuwa anapata nafasi, sio kufeli.
Maana kuto kupata nafasi si maana umefeli.
Sawa.
Umeshindwa kuonyesha ulichonacho.
Twazungumza wa kwenu ambao tuje na upande wa Simba.
Haina shida. Umenielewa? Maana ameshindwa kuendana na mfumo wa na falsafa ya nani? Na ameshindwa kuperform. Tukasema kwa heri. Ameenda Simba, panga pangua, anaanza sio? Chama katoka Yanga. Kama ni mechi alizozianza kwenye game hazizidi 2. Mechi zote alizokuwepo Yanga mpaka Stephane Aziz Ki anaondoka, tunasema sasa wakati wa Chama kutangaza ufalme wake ndani ya Yanga, lakini bado ilimkataa make alifeli ndani ya Yanga.
Mlishindwa kumtumia.
So tuliona sasa, unajua kuna kitu kimoja, kama mic yako haiwezi kuhoji, haiwezi kupata kunaza sauti, utatumia kwenye mahojiano?
Tunakumbuka Uchebe kipindi Chama yuko Young Africans, zile dakika za mwisho ambazo alikuwa anapata, tulikuwa tuna impact yake ndani ya kikosi cha Yanga. Sijui kama hilo unalisahau.
Siwezi kusema impact yake. Kama angekuwa na impact ndani ya Yanga, kitu kizuri unakiacha. Kwa nini Yanga tulimwacha? Kwa nini Yanga tulimwacha?
Mliona hatoshi.
Haitoshi. Ndio maana tukamleta leo hii. Alikuwa nisitegemee namba 10.
Mkaja mkaleta kina Buba.
Ngoja ndo twende taratibu, ngoja kwanza. Tusiende kwa Buba. Tusiende.
Kwa Buba.
Chama amekuja Yanga, tunategemea acheze namba 10. Akakutana upinzani wa Stephane Aziz Ki. Baada ya kutoka Stephane Aziz Ki, alifuata yule dogo nani? Akakava nafasi yake, Chama bado akaanza, akawa anaanzia wapi? Bench. Bado ametoka, ndio sababu ambayo ilifika sehemu kwamba huyu hatufai, tukamwambia nenda katafute changamoto, akaenda Singida.
Nyingine.
Umenielewa? Kutoka Singida amekuja Simba. Panga pangua Chama namba 10 Simba. Panga namba 10 na huyo huyo wakati akiwa Simba panga pangua alikuwa anaanza, sio?
Pangua. Simba.
Maana it means sasa ndo nakuja kukwambia mchezaji aliyefeli Yanga kwenye vilabu vingine ni panga pangua ni chaguo namba 1. Umenielewa?
Uchebe, ili watu waingie lazima watu watoke. Tayari mmefanya usajili ambao kwa upande wenu sajili chache sana zimeonekana kulipa. Wewe unaona nani ambaye mmemsajili ana impact Kwenye kikosi cha Young Africans ambaye huyu hata tukimpa mkono wa kwaheri hakuna madhara yoyote ambayo mtayapata.
Of course mtu wa kwanza kama ni wa kigeni ni bwana Buba. Buba si chaguo sahihi. Lazima tukubaliane, kubali ukatae, Buba sio chaguo sahihi ndani ya Yanga. That's why mpaka sasa hivi unakuta hata kwenye kusema first 11 umkuti bado kwenye bado anaingia kwa nadra sana. Anajaribu mwalimu sometime kwamba labda mtu nimpumzishe na yeye afanyaje, aonyeshe kiwango chake, lakini namba inamgoma. Kwa kama ni mtu ambaye tukisema thank you baba ni Buba. Hey.
Mwingine
Kwa mwingine pale aise kwa Yanga. Mwingine nani utamuondoa nani? Nani?
mliyempa mkataba, mliyembadilisha uraia anatosha?
Nani?
Damaro Kamara.
Damaro. Damaro nadhani kwa sababu ni Mtanzania, sasa hivi tunazungumza ni Mtanzania, Msukuma halisi. Ataendelea kwenye vilabu vingine vya hapa hapa Tanzania. Tusimlazimishe sana, lazima aende nje. Atabaki kwenye vilabu vya hapa.
Kwenu tunaongelea kwenu.
Kwetu sasa ngoja kwa aina lazima tuzungumze aina ya mpira wa Yanga na Damaro ni vitu viwili tofauti. Damaro anatumia nguvu nyingi kuliko maarifa. Umenielewa? Kweli wakati tunamsajili Damaro kwa wakati ule alikuwa anafiti, lakini tunakoelekea tunabidi akubali tu kwamba thank you baba. Hii timu ni kubwa kuliko yeye. Sisi mahitaji yetu ni makubwa kuliko yeye. Kwa Damaro no doubt. Kuna Damaro pamoja na Buba no doubt. Kwa mimi.
Depo
We Depu we unamtoaje we?
nakutajia hizi si ndo sajili zenu.
Depu bado yupo. Bado yuko sana Yanga. Muda mchache, mechi chache ana goli ngapi? 8. Hatuwezi kumtoa kiharaka hivyo. Nadhani Depu kinachoweza kikawa hukumu kati ya Depu na mashabiki au wanachama na wapenzi wa klabu ya Yanga kuonekana kwamba muda mwingi haonekani viwanjani, lakini kwa sababu ya majeraha. Na majeraha siku zote huwa inamuondoa pia hata mchezaji. Ni wachezaji wachache ambao wanakiwa wamepata injury wakarudi kwenye ubora wake, kama Yao ya Utola Kwasi. Ametoka kwenye majeraha amerudi kwenye ubora wake. Kwa ni wachezaji wachache ambao wanaweza kafanya hivyo vitu. Wengi wakipata injury wana nani. Kwa mimi nadhani kwa Depu tumpe muda kwanza. Tumemsajili dirisha dogo na amekuja ametuonyesha kile kitu ambacho tunahitaji. Nadhani tukiendelea kumpa muda kuna vitu vingine zaidi anaweza kaviofa. Kwa sababu angalia anavyokuwepo uwanjani, mikimbio yake, aina magoli aliyoyafunga, sidhani kama mimi naweza nikasema Depu hatutoshi ndani ya Yanga. Depu still anatutosha ndani ya Yanga. Nadhani tu ni yule uoga wa majeraha ndio unamfanya akose confidence, lakini the way anavyoendelea naamini Depu anakuwa ni hatari kwenye lango la mpinzani, na ametuonyesha hilo na anaweza. Kama nikupe mfano mmoja, kama ile mechi ya dabi refari asingefanya makosa, Ismail Tule kumkaba Konga Depu na akashindwa kuitisha hata penalty, asingefanya yale makosa, nadhani leo tungekuwa tunazungumza Simba akafungwa tena. Ila kwa kuwa makosa yapo ni ya kibinadamu, tukasema tufunike kombe mwanadamu.
Mwanaharamu apite.
Akamnyima nafasi mshambuliaji wetu.
Uchebe wanauliza vipi, umepita Jangwani pale?
Yes,
Nini kinaendelea pale?
nimeona pale mashine zinaendelea kumwaga vifusi.
Mashine zipo?
Wewe hujaona katapila pale? Uwanja umeanza, na ndio maana katika kuona hizo harakati za mwandamizi wetu ndani ya klabu GSM ambaye ameweka 50 na sisi tufanye 50.
Na 50.
Na mimi na Dosa tukasema sasa ni wakati wa kuingia sokoni mmoja kwa mmoja. Umelipa kadi yako ya mwanachama? Kama hujalipa kadi yako ya mwanachama tutakuumbua. Wewe usikae hapa kusema 50 kwa 50 wakati wewe kwenye 50 haumo. Hiyo haiwezekani. Kwa hiyo hata pia nitumie Mtanange TV, Salome, waambie kama kuna mwanachama ambaye hajalipia ada ya wanachama ndani ya klabu ya Yanga, wewe kwenye 50 haupo. Usianze kunyanyua mdomo wako kudai 50 kwa 50 wakati kwenye 50 wewe ada hujalipa. Unakuwa ni kazi bure. Umenielewa? Kwa hiyo bosi, sisi tuende na 50 yetu kwamba tumewekeza uwanja, tunalipa ada kusupport klabu yetu. Wewe umetuahidi uwanja unajengwa ndani ya miezi 18 mpaka 24. Mbona hakuna kinachoendelea? Hiyo ndio itakuwa hoja yetu ya msingi. Lakini kama hujalipia ada yako ya wanachama, unapata nguvu wapi ya kwenda kumdai? Yes, kumuuliza engineer kwamba GSM kwa nini hajatekeleza ahadi yetu ya uwanja?
Hiyo nguvu naitolea wapi? Haitakuwa haina maana na haina mashiko hata kidogo. Kwa hiyo anza na wewe, weka tofali lako la msingi la shilingi 24,000 kwa mwaka. Baada hapo twende kwa GSM kupitia injinia tukadai uwanja, na uwanja GSM ameshaanza kuweka nini? Msingi. Tumeona vifaa viko pale vinafanya kazi. Mainjinia sasa hivi hawalali, wanashinda pale, wanalala pale kuhakikisha uwanja ndani ya miezi 18 mpaka 24 uwanja tunakuwa na inawezekana. Naombea Mungu dabi ya msimu huu 2026 27, dabi ya msimu ujao 26 27, moja ya dabi ipigwe pale Jangwani.
Okay.
Yaani Simba na Yanga, kama tuanza Simba atakuwa mwenyeji wa kwanza, dabi ya pili Yanga anakuwa mwenyeji kama alivyotupeleka Meja Isamuhyo, na sisi tuipige wapi?
Peleka Jangwani.
Tuipeleke Jangwani. Tunaomba injinia na kupitia injinia amwambie GSM aanze kwanza na pitch
mapema.
Hiyo ndio tuanze nayo ili dabi tupigie wapi?
Kwa mnaweza hata mkasimama.
Kusimama, ngoja, kwani nani kule Isamuhyo tulikaa kule?
Kwani hamkukaa?
Tulikaa wapi kule?
Kule.
Kuna uwanja umefunikwa pale, kuna majukwaa yote. Nimelipa kiingilio changu nani VIP 50,000. Mvua inakuja pale, nilikuwa nakimbilia wapi? Si hamna.
Si ulikaa, tunaongelea kukaa.
Sikukaa mimi. Mimi nilisimama mwanzo mwisho.
Ulisimama.
Si hakuna sehemu ya kukaa. Wewe viti gani vile na wewe? Viti gani vile? Mimi nataka hapa, umenielewa? Viwanja vingi tunaendaga tunasimama. Cha kushangaza hapa ni nini? Tena wakiona tunaona wataona kama wanaibiwa, tutaweka bure kiingilio ile mradi dabi ipigwe wapi? Kwa hiyo tunamuomba GSM kwamba waanza na pitch mapema, hiyo ndio iwe ya kwanza. Haya masuala ya majukwaa yatafuata wakati kipute kinapigwa pale.
Asante.
Nashukuru sana.